Neema yake yatumwagiwa, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe, oh, nimeoshwa kwa damu ya kondoo. Je, umeoshwa kwa damu ya kondoo ama bado kuna stage ya zinaa ambayo sio ya kawaida? Mkristo anafanya jambo ambalo hata yule ambaye hana Mungu hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I come and stand on the altar, lakini mahali nimetoka ni vituko tu. I come and by the way, from today this altar will be respected. Hallelujah.
Hallelujah.
The altar will be respected. The altar will be respected. We need power here. Tunahitaji power here. Power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akaona malaika ambaye yule alipotazama kwa kile kiti aliyekalia alikuwa ameandikwa majina. Jina lake ilikuwa Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Holy. Jina yake ilikuwa Holy. Hebu shout.
Oh,
Holy. Jina yake ilikuwa nini?
oh.
Holy. Mtakatifu. The Lord is holy. Holy. He is holy. Yes. We want the power of God here.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need the power of God to dwell here. The power of God shall dwell here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But we shall keep it holy. The altar will be kept holy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It shall be kept holy. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mtu kametoka tu ndio wako kameenda kamecheza kalongo huko nje, alafu kanakuja paka kwa madhabahu kanaingia hata akaibiki. Wewe. Wewe. Are you not afraid? Are you not afraid? Kamelima paka shamba ya jirani ndio ako kako kwa madhabahu kanaingia na kanatembea tembea hapo tu, hata akasii kama kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kale katoto kameshika ile taa ya koroboi, alafu kanashika hivi na kanapeleka mkono, akaoni kama katachomeka. Hey! He is holy. Hallelujah. He is holy. Pastor, sungeachia tu hapo.
Endelea.
Sungeachia tu hapo. Pastor, by the hata ni lunch time. Hallelujah.
Hallelujah.
2 Timothy chapter 2 verses 16 to 17. 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 verses 16 to 17. Saa yako inasema saa ngapi? Eh? Hallelujah.
Hallelujah.
Nani amepata tusome?
Tutasoma kwa imani. 2 Timothy chapter 2 verse 16 to 17. But avoid irrelevant babble, for it will lead people into more and more ungodliness, and their talk will spread like gangrene.
Yes.
Among them are Hymenaeus and Philetus.
Bado Himeneas anafutwa, anatafutwa, tusikia tu. Huyu mtu anaitwa Himeneas. Hebu uliza jirani yako unaitwa na labda pia ako hapo. Hebu ulize, usiogope, labda umekaa karibu na yeye. Muulize ana labda ni Himeneas. Ametupata kutoka huko bado hapa hako. Sikia vile ya Kiswahili inasema, verse 16. Jiepusheni na maneno yasiyo na maana, Ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Haleluya. Walioikosa ile kweli wakisema ya kwamba kiama imekwisha. Haleluya.
Nyinyi wote.
Haleluya. Praise God.
Amen.
Ni wangapi tutakuwa nao next Sunday? Hello. Nilikuwa nafikiria wewe utakuwa. Ni wangapi tutakuwa nao next Sunday? Haleluya. Yaani unastahimili hii maneno bana. Hello.
Nataka kwenda mbinguni.
Hello.
Hello.
Unastahimili hii maneno.
Mature Christian.
Yeah. You are maturing. By the way, mi hujua ukistahimili hiyo injili unakomaa. Unakomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano mbinguni unaweza ukaingia.